Duru zetu zinaarifu kuwa hata ingawa idara ya polisi ilihakikishia Wakenya kuwa zoezi la kuwaajiri maafisa wapya wa polisi lililofanyika Aprili 27 lingekuwa wazi na kwa kuzingatia vigezo vilivyohitajika, zoezi hilo sasa linadaiwa kujikita katika visa vya ufisadi wa hali ya juu na ambao sasa umeonekana kuchukua mkondo tofauti. Imebainika kuwa baadhi ya makurutu wanaowasili katika shule ya mafunzo ya kikosi hicho ya Kiganjo hawakufuzu wakati zoezi hilo lilipofanyika kote nchini. Licha ya mojawapo ya kigezo cha kuajiriwa kwa makurutu kwa alama ya C kwenda juu katika mtihani wa KCSE, sasa imebainika kuwa makurutu wengine wana alama za chini kabisa kama vile D na hata wengine wana vyeti vya darasa la 8 pekee. Kinachoshangaza ni kwamba ingawa tarehe zilizotengewa makurutu kuwasili katika shule za mafunzo yao zilikuwa kati ya tarehe 12 mwezi huu hadi tarehe 15, hadi leo hii kuna wale ambao wanaruhusiwa kuingia na kuanza mazoezi. Baadhi ya maeneo wanakodaiwa kutoka makurutu ambao hawakufuzu kulingana na vigezo vilivyotangazwa na idara hiyo katika vyombo vya habari ni Trans Nzoia, Uasin Gishu, Meru Kusini, Kapsabet, Nandi Kaskazini, Likoni na Nandi ya Kati. KTN ilipomtaka msemaji wa polisi Eric Kiraithe kuthibitisha madai haya, alisema kuwa baadhi ya maeneo aidha hayakuwa na watahiniwa waliokuwa na alama ya C kwenda juu na kwamba walizingatia mafunzo fulani ya wahusika katika fani mbalimbali. Lakini kwa mujibu wa duru zetu, sakata hii inaendelezwa katika makao makuu ya polisi katika jumba la Vigilance na maafisa wakuu wa polisi walio na ufahamu wa kinachoendelea katika shule ya Kiganjo. Huku haya yakiendelea, suala la uwepo wa visa vya ufisadi katika idara ya polisi vinavyoendelezwa na maafisa wakuu linaonekana kukodolea macho idara nzima ambayo sasa inashutumiwa kwa kuwaacha nje vijana walio na vigezo maalum kujiunga na kikosi hicho. Johana Chacha, KTN leo Jumapili.